Mtazamaji, wakati huo huo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ametetea usimamizi wa uchaguzi wa urais na tangazo lake kwamba William Ruto ndiye aliyeibuka mshindi katika mchuano wa ikulu.
Naam, kulingana na Chebukati, kamati ya usalama nchini ikiongozwa na katibu mwandamizi katika ofisi ya rais ilijaribu kushinikiza kukarabatiwa kwa matokeo ili mgombea wa Azimio la Umoja Raila Odinga atangazwe mshindi.
Na katika hatikiapo yake, Chebukati amemtaja naibu mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Francis Ogolla, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai na mwanasheria wa serikali Kennedy Ogeto kama waliojaribu kumshinikiza, huku akiahidi donge nono ikiwa rais zao zingekubalika. Rai kumradhi.
Naam, na Francis Gachuri na taarifa hiyo kwa kina.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alitajwa na mgombea urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kama mhusika mkuu katika njama ya kuvuruga matokeo ya mchuano wa Ikulu ili kumfaidi mpinzani wake mkuu William Ruto aliyetangazwa mshindi na rais mteule. Chebukati leo akijibu madai ya Odinga kupitia hati kiapo iliyowasilishwa mahakamani na jopo la mawakili wake. Chebukati anasema madai dhidi yake na tume ya uchaguzi nchini IEBC hayana ukweli wowote, huku akisisitiza uchaguzi uliandaliwa kwa njia huru na haki. Chebukati amedai usiku wa tarehe 15 kabla ya kutangaza matokeo ya urais alitembelewa na Raphael Tuju, Amos Wako na wakili Kyalo Mbobu ili kushauriana naye kuhusu matokeo ya uchaguzi huo, akidai walitaka kumshinikiza kuyafanyia ukarabati matokeo hayo ili kumtangaza Odinga kama mshindi, na iwapo hilo halingewezekana basi atangaze kuwa hakuna mgombea urais yeyote aliyejizolea zaidi ya asilimia 50 ya kura zilizopigwa na mchuano mpya wa Ikulu kuandaliwa. Pendekezo nalodai liliungwa mkono na naibu wake Juliana Cherera, makamishna Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi, lakini likapingwa na makamishna Yakub Guliye na Boya Molu pamoja na afisa mkuu wa IEBC Marjan Hussein Marjan. Siku hiyo hiyo saa 4 asubuhi, kulingana na Chebukati, alielezwa kuwa wawakilishi wa kamati kuu ya usalama nchini walikuwa wamemtembelea kujadiliana naye kuhusu matokeo ya uchaguzi wa urais. Ujumbe huo akidai ulitanguliwa na simu aliyopokea kutoka kwa mkuu wa utumishi wa umma kumfahamisha kuhusu ziara yao kwa kile kilichotajwa kama majadiliano kuhusu kupokezana mamlaka. Ujumbe huo kulingana na Chebukati uliongozwa na Kennedy Kihara ambaye ni katibu mwandamizi katika ofisi ya rais na uliwajumuisha mwanasheria wa serikali Kennedy Ogeto, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai na naibu mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Francis Ogolla. Ujumbe wao ukiwa kuwa sharti ya mtangaze Odinga kama mshindi kuzuia ghasia kuzuka nchini, au ikiwa haingewezekana basi aagize marudio ya uchaguzi wa urais. Pendekezo nalodai liliungwa mkono na Cherera, Masit, Wanderi na Nyang'aya, lakini likapingwa na Molu, Guliye na Marjan. Kulingana na Chebukati, Cherera alipendekeza kuwa kura 233,211 za Ruto ziondolewe na kujumuishwa na zile zilizoharibika ili kuhakikisha hakuna yeyote aliyejizolea asilimia 50 ya kura zote zilizopigwa. Kulingana na Chebukati, taratibu zote za uchaguzi zilifuatwa na kuwa madai ya Odinga dhidi yake hayana ukweli na kesi aliyowasilisha katika mahakama ya upeo inafaa kupigwa teke. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.